Na wanawake na wasichana wamehimizwa wafanye kozi za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikifanywa na wanaume. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwatunuku wanawake katika kategoria mbalimbali za uhandisi jijini Nairobi, Rais wa Taasisi ya Wahandisi humu nchini Shammah Kiteme alisema kuwa ni asilimia 7 pekee ya wahandisi ambao ni wanawake humu nchini. Kiteme kumradhi, alisema kuwa kuna juhudi ambazo zinatekelezwa ili kuongeza idadi ya wanawake katika sekta hiyo kwa kuwalenga wasichana katika shule za upili. Maoni yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya uhandisi ya wanawake. Sherehe ya tuzo hiyo ilifanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake katika uhandisi ambayo itaadhimishwa tarehe 23 mwezi Juni.
For your current work, 26. Asante sana. Asante sana kwa
In IEK, make sure that whenever there are opportunities, we make sure that women engineers have an opportunity, just like the colleagues who are male.
You can see when we do design of infrastructure, roads, water supply, energy systems, we need the perspective of women because women are the ones who are the home givers. They are the ones who use most of these energy sources.
We would like to call on the government to take serious the role that the engineers play in the economy and to know that the engineers can make a very good solutions because we are trained to be problem solvers.